Tangaze matokeo ya rais jimbo kwa jimbo, nchi nzima, ili watu wajue wa kila jimbo, sisi jimboni kwetu tulimpigia kura kiasi gani Magufuli na Samia wake, Tundu Lissu na mwalimu wake na wengineo. Hayo matokeo ya jimbo kwa jimbo hayapo, hayawahi kutangazwa. Mnanielewa? Samia ni rais aliyetangazwa tu, walitangazwa, hawakuchaguliwa. Ushahidi wa kuchaguliwa haupo. Tumechoka kuibiwa uchaguzi, nina maana hiyo. Mnanielewa? Sasa niendelee. Tunaibiwaje uchaguzi? Kwa sababu leo tunazungumza habari ya sheria. Hii sheria tunasema ziondolewe. Tusipoelewa matatizo ya sheria zetu, hatutaelewa kwa nini tunapambana kuondoa hii sheria. Ndugu zangu wa Mwanza na viongozi wenzangu, tunaibiwa uchaguzi kwa utaratibu wa hovyo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Nyie watu wa Mwanza, sijui kama mnafahamu, mkoa wa Mwanza kwa takwimu za mwaka 2020 za uchaguzi mlikuwa wa pili kwa wingi wa wapiga kura. Mwanza ilikuwa na majimbo na wapiga kura 1,800,000. Hizi ni takwimu za tume, sawa? Mwanza ina majimbo 9. Mnanifahamu? Mtwara, mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura 930,000, una majimbo 10. Nyie Mwanza mna watu 1,800,000, mna majimbo 9. Mtwara ina watu 900,000, ina majimbo 10. Mnanielewa? Dar es Salaam ina wapiga kura kwa takwimu za tume za 2020, wapiga kura wa Dar es Salaam 3,427,000, ina majimbo 10, sawa na Mtwara yenye wapiga kura 900,000. Kwa utaratibu huo wa hovyo wa kutenga majimbo ya uchaguzi, CCM kila uchaguzi mkuu tangu mwaka 95 inapata wabunge wa bure 60 kila uchaguzi. Mahali penye wapinzani majimbo machache, penye ma CCM majimbo mengi. Zanzibar yote kwa uchaguzi uliopita ilikuwa na wapiga kura 566,000, ina majimbo 50. Arusha, mji wa Arusha na wapiga kura 478,000, ni jimbo moja. Mnanielewa? Ukichanganya jimbo la Temeke Dar es Salaam, ukachanganya na jimbo la Kigamboni, wapiga kura wake ni karibu mara mbili ya wapiga kura wa Zanzibar nzima. Mgawanyo huo wa majimbo, narudia, kila mwaka, kila uchaguzi mkuu CCM wanapata kura 60, wabunge 60. Mnanielewa? Tumechoka. Tunaibiwaje uchaguzi kwa namna nyingine? Tunaibiwa uchaguzi kwa sababu ya utaratibu wa hovyo wa kuandikisha wapiga kura. Wapiga kura ambao wanaandikishwa na tume ni wachache kuliko wanaoachwa, kwa sababu utaratibu wetu wa kuandikisha wapiga kura unasema ni mara mbili kwa miaka 5, na mnafahamu wote ni mashahidi. Tume ikija itaandikisha watu kwa wiki 2 tu, kwa haraka haraka, mamilioni wanaachwa. Ukienda Zanzibar, utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura unasema usipothibitisha kwamba wewe ni mkazi kwa miaka 3 huandikishwi. Yaani Mzanzibari akija Dar es Salaam akakuta kuna zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, anaandikishwa mara moja. Akienda kwao anaambiwa thibitisha kwamba wewe ni wa Vikokotoni kwa miaka 3.
Kama na miaka 2 na miezi 11 haandikishwi. Matokeo yake ni kwamba kwa mwaka 2020 peke yake asilimia karibu 20 ya Wazanzibari aidha hawakuandikishwa au waliondolewa kwenye daftari la wapiga kura kwa kuambiwa hawajakaa mahali pao kwa miaka 3. Ndivyo CCM wanavyoshinda kwa utaratibu wa hovyo wa uandikishaji wa wapiga kura. Tunaibiwa uchaguzi, waheshimiwa, kwa utaratibu wa hovyo wa uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani na urais. Uchaguzi uliopita wagombea wetu Chadema wa ubunge 35 waliondolewa kwa sababu ya uteuzi mbovu. Kwenye udiwani wagombea zaidi ya 1,100 wa Chadema peke yake waliondolewa, walienguliwa. Walienguliwa si kwa sababu wana makosa, walienguliwa kwa sababu utaratibu wetu wa uteuzi wa wagombea ulivyo katika sheria ni mbovu, unaruhusu wagombea halali kuondolewa kwenye kinyang'anyiro na wagombea wa CCM kupitishwa bila kupingwa. Peke yake kwa mwaka 2020 tu wagombea walioingia bila kupingwa ni wengi kuliko uchaguzi mwingine wowote mkuu tangu tumeanza nchi hii. Mnanifahamu? Tunaibiwa uchaguzi, ndugu zangu, kwa kutumia utaratibu wa hovyo wa kampeni za uchaguzi. Mara unaitwa kwenye kamati ya maadili unaenda kufungiwa. Mara unapigwa mabomu kama mimi nilivyopigwa mabomu na makamu wangu. Mara unaambiwa nenda kwenye hiki, nenda. Mara unaambiwa hutafanya mkutano. Na vyombo vya habari ambavyo sheria inasema vitoe coverage ya uchaguzi sawa kwa sawa, vyote ni vya CCM. Na haya si maneno ya Tundu Lissu, ni maneno ya waliofanya utafiti wa hizi chaguzi zetu. Tunaibiwa uchaguzi, tunaibiwa uchaguzi siku ya uchaguzi wenyewe. Mawakala wetu hawaapishwi kwa sababu sheria inasema waapishwe na msimamizi wa uchaguzi wa CCM. Mawakala wetu hawaruhusiwi kuingia vituoni. Kura feki zinaingizwa vituoni. Kwenye kuhesabu kura zinahesabiwa vibaya. Kwenye kutangaza matokeo yanatangazwa hovyo. Tunaibiwa uchaguzi. Tukilalamika mahakamani, utaratibu wa kupeleka migogoro ya kiuchaguzi mahakamani si ni wa hovyo kweli kweli. Ndugu zangu, rais akiiba uchaguzi kama alivyoiba Magufuli na Samia 2020, huna pa kwenda. Wagombea wa ubunge wakiiba kama walivyoiba 2020, vile vile huna pa kwenda. Sheria inasema hivi, uende Mahakama Kuu. Sasa mimi ni fundi sana wa kupambana kwenye kesi za uchaguzi. Tawaambieni hivi, huo utaratibu uliowekwa kwenye sheria wa namna ya kutatua migogoro ya uchaguzi mahakamani umetengenezwa kwa namna ambayo badala ya kuondoa waovu waliochaguliwa kiharamia unawahalalisha. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Mwanza, tangu mwaka 65 tulipoanza kufanya kesi za uchaguzi, hujawahi kuona kwenye uchaguzi mkuu wowote wakiondolewa wabunge zaidi ya wawili au watatu, si kwa sababu hawaibi, si kwa sababu hawakosei, bali ni kwa sababu hawaondoleki kwa kutumia taratibu zetu za kimahakama.